Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Nderemo na vifijo kwenye mji mkuu wa Liberia kufuatia ushindi wa urais wa George Weah alioshinda kwa kishindo. Wakimbizi wa Rwanda waambiwa warudi nyumbani, la sivyo wako katika hatihati ya kupoteza uraia wao, suala liloleta utata mkubwa. Uingereza yatangaza ufadhili wa zaidi ya pauni milioni 1 kwa mradi wa kuyaondoa mabomu yaliyotegwa ardhini wakati wa vita kuu vya dunia.
Kwenye michezo, salamu za pongezi zamiminika kwa George Weah kufuatia ushindi wa urais. Wadau wa soka kote duniani wamekuwa wanampongeza mwanasoka huyo wa zamani kwa kuchaguliwa rais mpya wa Liberia.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Wafuasi wa aliyekuwa mchezaji mpira nyota George Weah wamekuwa wakisherehekea ushindi wake wa kuwa rais wa Liberia. George Weah mwenye umri wa miaka 51 alipata asilimia 60 ya kura katika duru ya pili ya ushindani mkali baina yake na makamu wa rais wa sasa Joseph Boakai. Weah aliyezaliwa kwenye makazi ya watu maskini baadaye alikuja kuwa mchezaji mpira wa kwanza asiye mzungu kushinda zawadi ya kifahari ya Ballon d'Or. Aliingia siasa miaka 14 iliyopita. Chama Omar Matata ana maelezo zaidi.
Wafuasi mia kadhaa wa George Weah walijikusanya makao makuu ya tume ya uchaguzi kusherehekea ushindi wake mkubwa.
Percentages are CDC 60% is 61.5% for the CDC and 38.5% for the Unity Party now.
Jumla ya asilimia ya kura ya chama cha CDC ni 61.5 na asilimia 38.5 ni ya chama cha Unity Party.
Dakika chache baadaye, mji mkuu wa Liberia ulirudia tena kuimba na kucheza dansi na kupiga sana honi za motokaa. Rais mteule Weah aliandika risala hii katika mtandao wa Twitter. Ninauhisi sana mhemko wa taifa lote. Ninapima umuhimu na madaraka ya kazi kubwa ninayoikumbatia leo. Wachunguzi wa kigeni na wa ndani ya nchi wameusifia sana mwenendo wa uchaguzi. Wanasema hali hii ni bora zaidi ukilinganisha na jinsi duru ya kwanza ya uchaguzi ilivyoendeshwa mwezi Oktoba. Hakuna mtu asiyestajabia kidogo ushindi wa Weah, lakini tofauti kubwa ya asilimia ya kura baina ya washindani inastaajabisha sana. Hii ni bahati ya tatu kwa mtu aliyezoea kushinda vikombe, lakini aliona vigumu sana kushinda hii zawadi kubwa ya maisha yake. Imewezekana kwa kupitia mishikamano ya mabishano. Anayesubiri kuwa makamu wa rais ni yule aliyekuwa mke wa Charles Taylor, aliyefungwa kutokana na uhalifu wa kivita. Alipokuwa mchezaji mpira katika miaka 1990, Weah alishinda vikombe nchini Italy na Ufaransa. Alikuwa wa kwanza na anabakia kuwa mchezaji pekee kuchaguliwa kuwa mchezaji mpira wa mwaka duniani wa FIFA. Anashika nafasi ya Ellen Johnson Sirleaf, rais wa kwanza mwanamke aliyechaguliwa barani Afrika. Liberia imetulia katika muda wa miaka 10 iliyopita baada ya vita ndefu, lakini bado inajitahidi kupambana na umaskini mkubwa na rushwa. Sasa Jamhuri Kongwe Huru ya Afrika imekuwa ya kwanza kumchagua mtu aliyekuwa mchezaji mpira kuwa rais. Chama Omari Matata, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Watu 7 wamekufa nchini Misri baada ya kanisa kushambuliwa na mtu mwenye silaha eneo la Helwan mjini Cairo. Polisi walimpiga risasi na kisha kumkamata. Mtu huyo pia alishambulia duka linalomilikiwa na Wakristo wa Kikoptic na kuua watu wawili. Mwaka jana zaidi ya Wakristo 100 waliuawa kwa mabomu au kupigwa risasi, tawi la IS likidaiwa kuhusika. Maandamano ya kuipinga serikali ya Iran yamesambaa huku waandamanaji wakipuuzia onyo kali la serikali. Ripoti zinasema maelfu walijitokeza kwa siku ya pili mjini Rasht na wengine miji ya Isfahan na Hamadan. Serikali mjini Tehran imekamata watu wachache. Wanadai viongozi wa Iran wanapoteza rasilimali nyingi kwenye vita huko Iraq, Syria, Lebanon na Yemen na kutelekeza mahitaji ya raia wa Iran.
Amri imetolewa uchunguzi ufanyike mjini Mumbai baada ya moto mkubwa kutokea jengo la ofisi na mgahawa na kuua takriban watu 14. Moto huo katika eneo la Kamala inaripotiwa kuanzia kwenye mgahawa na kusambaa haraka. Waziri wa jimbo la Maharashtra, Mumbai, ameagiza hatua zichukuliwe dhidi ya maafisa waliofanya makosa. Waliokufa inaaminika kuwa mabinti waliokuwa kwenye sherehe. Ni rasmi sasa Wanyarwanda wote wanaoishi kama wakimbizi wanatakiwa kurudi nyumbani. Hii ni kwa mujibu wa serikali ya Rwanda kwa ushirikiano na shirika la Umoja Mataifa la wakimbizi UNHCR. Tarehe 31 Disemba mwaka huu ndiyo siku ya mwisho kwa mkimbizi kutoka Rwanda, kwani Umoja wa Mataifa unaondoa rasmi hadhi hiyo kutokana na nchi kuwa tulivu. Wakimbizi walioko sasa ima warudi nyumbani na kurejea katika jamii au waombe kukaa kama wahamiaji katika nchi wanakoishi. Yves Bucyana na taarifa hii.
Kutokana na ghasia za ndani za miaka ya 50 hadi mauaji ya kimbari ya mwaka wa 94, kulikuwa na sababu za kutosha kwa Wanyarwanda wengi kuona kuwa hawako salama tena nyumbani. Mamilioni walikimbilia usalama katika nchi jirani za Kongo, Malawi, Msumbiji, Zambia na kwengineko. Lakini mengi yamebadilika tangu mwaka wa 94. Usalama umerejea na uwekezaji wa kiwango kikubwa kutoka jamii ya kimataifa unamaanisha kuwa kwa mujibu wa serikali, nchi hii sasa ni salama kabisa kuishi na maisha kunawiri. Hapa Rwanda, idadi ya waliorejea kutoka ukimbizini imekuwa ikiongezeka na serikali imeweka mikakati ya kuwapokea. Zaidi ya watu 16,000 wamesharejea nchini mwaka huu pekee, ikiwa ni mara tatu ya idadi ya wale waliorejea mwaka uliopita. Na serikali inasema hakuna yeyote anayeshurutishwa kurudia nchini, ni kwa hiari. Imakulata Mukarugomwa amerejea kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Anasema kuwa awali alikuwa na hofu ya kurudi Rwanda. Sasa baada ya kupokea usaidizi wa serikali, anawahimiza wengine pia warudi nyumbani.
Walinipokea sana na nikashangaa, nikasema hivi njo wanapokeaga watu wenye wanatoka mu ukimbizi, na njo maana nilikurudia ku Mkongo se niende kuleta bwana yangu. Mkufika Kongo bwana yangu akanishinda kumuleta. Nilimaliza mwezi 3 niko namufundisha gisi Rwanda kuko tuko, na nikamwambia ukuye twende, kama utakufa ukufie mu mikono yangu, na njo maana alisikia akakuya.
Kunao wanaharakati wanaotoa madai kuwa baadhi ya watu bado wanauawa wakirudi. Hata hivyo, itakuwa vigumu kwa wakimbizi kuonesha kuwa sio salama kwao kurudi. Wanakabiliwa sasa na tishio la kurudishwa kwa lazima au kuondolewa hadhi ya ukimbizi. Baadhi ya nchi kama vile Zambia wanapuuza sera hiyo ya Umoja wa Mataifa ya kurejesha wakimbizi.
Rwandan refugees that are resident in Zambia are not expected to return to their country.
Wakimbizi wa Rwanda wanaoishi Zambia hawalazimishwi kurudi nchini mwao.
Refugees have decided to make Zambia their
Wakimbizi hao wameamua kufanya Zambia nyumbani kwao, na serikali ya Zambia imeweka mikakati kuhakikisha kuwa wakimbizi hao wanapewa stakabadhi muhimu za kuishi.
home, and the Zambian government has been taking measures to try and make sure that the refugees are properly documented.
Muda ukiwa unayoyoma, wakimbizi wa Rwanda wana hadi Disemba 31 mwaka huu kuamua kurudi nyumbani au kukosa nchi. Zaidi ya Wanyarwanda 270,000 wanaishi kama wakimbizi katika takriban nchi 20 duniani. Yves Bucyana, BBC, Rwanda.
Na basi hapa studio niko na mkuu wa idhaa ya maziwa makuu ya BBC Ali Yusuf Mgenzi kwa ufafanuzi zaidi. Karibu sana Ali. Raia wa Rwanda tunajua walikimbilia nchi mbalimbali. Nchi zote zimekubali kufunga makambi yao.
Hapana, kwa mujibu wa UNHCR, hii shirika la wakimbizi, kuna baadhi ya nchi ambazo kama Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Afrika ya Kusini, Uganda, zenyewe zimetaja kwamba hazihusiki na swala hili la cessation clause. Lakini kuna nchi nyingine kama Zambia inarahisishia sana wakimbizi sasa hivi, wanawapa vitambulisho. Vile vile Congo Brazzaville wameanza kutoa vitambulisho kwa ambao wanataka. Kwa hiyo sio nchi zote na sio kutegemea kwamba wote kwamba kuna kitu kikubwa kitatokea kwamba warudi, hapana. UNHCR inasema itaendelea kushirikiana na baadhi ya serikali ambazo zimewapokea wakimbizi kusudi hili swala liende taratibu.
Kwa wale wanaotaka kurudi, kuna matumaini gani nchini Rwanda?
Umesikia kwenye taarifa huyu mama ambaye ametajwa na Yves Bucyana ni kwamba wanapokewa, wanapewa hela za kuanza maisha, wanapewa matibabu.
Kwa hiyo wakifika, na serikali inawahimiza kwamba wakifika watarudishwa kwenye mashamba yao na kuishi kama wote kama raia wa kawaida, kwa sababu wanasema sasa hivi Rwanda ni amani, hakuna matatizo tena kama ambavyo iliwafanya wawe wakimbizi.
Unadhani kwa nini Rwanda imechukua uamuzi huu wa kutaka watu wake wote warudi nchini?
Nadhani swala ni kuangalia historia ya Rwanda kwamba jambo la kwanza inasema kwamba kuna amani, lakini ukiangalia nyuma zaidi, kuzidi kuweka raia nchi za nje unaweka maadui. Angalia hii serikali ya iliyoko madarakani ilikuwa ni vijana wengi walikuwa ni wakimbizi na baadaye wakaamua kurudi Rwanda kwa nguvu. Kwa hiyo ikiwaweka raia wote nchini, naamini kwamba raia wako nje inakuwa imepunguza hali ya uadui ya watu ambao wanaweza kashambulia Rwanda, kuleta ghasia nchini ya Rwanda, kwa sababu imeondoa maadui ambao wako nje.
Kwa hiyo kwa wale ambao watasalia, yani hawatotaka kurudi Rwanda, hali itakuwaje unahisi?
Inategemea kila nchi. Kama nilivyosema, tumezungumza na afisa wa serikali ya Zambia, wanasema wanashirikiana nao, wanajitahidi kuwapa vitambulisho, na msemaji wa UNHCR amesema kwamba mazungumzo yataendelea na hizi serikali ambazo zimepokea. Kwa hiyo ni kitu tunategemea kwamba kitaendelea, wataendelea kuzungumza na baadhi ya serikali kama nilivyosema zinatoa vitambulisho ama zinawapa hati za wananchi hawa Wanyarwanda kuishi katika nchi zao.
Shukran sana Ali Yusuf Mgenzi, huyo ni mkuu wa idhaa ya Maziwa Makuu hapa BBC. Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Zuhura Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu. Wafuasi wa George Weah wamekuwa wakisherehekea ushindi wa gwiji huyo aliyekuwa mchezaji nyota wa soka na sasa ndiye rais mpya wa Liberia. Mpinzani wake Bwana Joseph Boakai ambaye ni makamu wa rais wa nchi hiyo amethibitisha kumpigia simu kumpongeza Bwana Weah kwa ushindi huo. Wanyarwanda wote wanaoishi kama wakimbizi wanatakiwa kurudi nyumbani. Hii ni kwa mujibu wa serikali ya Rwanda kwa ushirikiano na shirika la Umoja Mataifa la wakimbizi UNHCR. Tarehe 31 Disemba mwaka huu ndio siku ya mwisho Umoja wa Mataifa unaondoa rasmi hadhi ya ukimbizi kutokana na Rwanda kuwa nchi tulivu. Miaka 20 imepita tangu kupitishwa azimio la kimataifa la kuondoa mabomu ya kutegwa ardhini. Azimio hilo limeungwa mkono na nchi 162, lakini mashirika misaada yameonya kuwa mabomu hayo bado ni tishio kubwa katika nchi zinazoendelea. Nchi nyingi za Afrika zimeathiriwa na mabomu yaliyotegwa ardhini wakati wa vita kuu vya dunia. Serikali ya hapo Uingereza imetangaza ufadhili wa pound milioni 1.200,000 kwa mradi wa kuyaondoa mabomu hayo duniani. Suluma Kasim na taarifa hii.
Japo tayari nchi 30 zilizofanyiwa shughuli ya kuondoa mabomu yaliyotegwa ardhini yametangazwa kuwa ni salama sasa, bado kuna mamilioni ya mabomu hayo ambayo yamo katika nchi nyingi zilizowahi kuwa na mapigano. Yale mabomu madogo madogo tena ya plastiki ndio mara nyingi yanayolipukia hasa watoto wasiojua hatari yake na kuwajeruhi vibaya au kuwaua. Mabomu mengi hulipuka miaka mingi baada ya kutegwa kwao. Na kwa wananchi wa Tanzania, tishio hili ni donda la uchungu zaidi, kwani mwezi uliopita tu watoto watano walilipukiwa na kifaa walichokokota ardhini na kuchezea bila kujua kuwa ni bomu. Takriban watoto wengine 45 walijeruhiwa katika mlipuko huo katika shule ya Rulenge magharibi mwa nchi. Mapema mwaka huu, idara ya maendeleo ya kimataifa nchini Uingereza ilitoa ufadhili wa pauni milioni 100 kusaidia juhudi za kuondoa mabomu ya kutegwa ardhini Afrika, maeneo ya Asia na Mashariki ya Kati. Mradi huo unaongozwa na mwanamfalme Harry anayefuata nyayo za mama yake marehemu Diana, aliyepigania sana suala hili. Sasa waziri wa maendeleo ya kimataifa ametangaza nyongeza ya pauni milioni 200 zaidi kusaidia mradi huo. Kiwango kikubwa cha mradi huo utafanyika nchini Angola. Kwa sasa raia wa Tanzania bado inasubiri ripoti ya uchunguzi wa bomu lililoripuka nchini mwao, lakini onyo limetolewa kwa wazazi kuwatahadharisha watoto dhidi ya kuchochea vyuma vilivyo maumbile tofauti, hasa katika maeneo ya mpakani na nchi zilizokumbwa na rabsha kama vile Burundi. Saluma Kasim, BBC.
Leo Bangladesh imetangaza kwamba inanuia kuwarudisha Myanmar zaidi ya wakimbizi 100,000 wa Rohingya ambao ni Waislamu kuanzia mwezi Januari. Bangladesh inawapa hifadhi karibu wa Rohingya 700,000 waliotoroka kutoka jimbo la Rakhine. Kinyume na serikali, raia wengi wa Bangladesh wanahisi ni jukumu lao kuwasaidia wakimbizi hao. Mfano ni Mofiz Uddin ambaye katika maelezo haya ya Alex Muridhi anaelezea kilichomfanya kuwasaidia.
কিন্তু কান্নাকাটি বলতে অনেক গুলি খাইয়েছে, মার খাইয়েছে, কাটা ওদেরকে দেখলে তো এমনিতে চোখের পানি আসে, কিন্তু তারপর ওরাই তো মুসলমান, আমরা তো মুসলমান, মুসলমান হিসেবে তো
Walifika hapa wakiwa na majeraha ya risasi na majeraha mengineyo. Nililia kutokana na mateso yao. Sikuweza kuzuia machozi. Wao ni Waislamu, nasi ni Waislamu pia.
একটু অন্তর জ্বলে।
Moyo wangu uliniuma kwa kuona mateso yao.
Yeye ni raia wa Bangladesh na amewapa hifadhi zaidi ya Warohingya 130, watu kama Shahila Khatun.
দিছে ওরা এসে যখন আগে গত 4 মাস ধরে যখন আইসে অসহায় মানুষ, অসহায় লোক,
Niliwapa hifadhi miezi 4 iliyopita.
তারা যখন আইসে তো আমাদের বলতে হচ্ছে জায়গা পাতি কাছাকাছি আছে, গাড়ি আছে,
Walikuwa kamwe hawajiwezi walipowasili. Waliniomba kuwapa hifadhi kwa kuwa nilikuwa na ardhi karibu na nyumba yangu.
এরকম থাকছে।
Wanajeshi wa Myanmar walikuwa wakiwapiga risasi na kuwakatakata watu. Hatukuweza kubaki. Tulitoroka kuyaokoa maisha yetu.
Kuwapa hifadhi wa Rohingya ni kinyume na ushauri wa serikali ya Bangladesh, lakini raia wengi wa Bangladesh wanasema ni jukumu lao kusaidia.
হালকা অসুবিধা হলে একটু সহ্য করছে আর কি।
Tuna matatizo kadhaa, lakini tumeyakubali.
অসুবিধা হচ্ছে আমাদের হালকা একটু ক্ষেত খোলার জায়গাতে একটু দিছি, ক্ষেত খোলা করতে এটাই।
Nilikuwa nikipanda mboga katika ardhi iliyokuwa haina kitu.
আর একটু যে চলাফেরা, একটু উঠা বসায় একটু চলাফেরা বলতে আমরা যে রাস্তা যেটা আছে সেটার আশেপাশেও, এই রাস্তার পাশেও পায়খানা প্রস্রাব এরকম করে চলাফেরা একটু সমস্যা, এটাই আর কি, আর কোনো সমস্যা।
Sasa wamejenga nyumba za muda mfupi. Tuna matatizo kama usumbufu katika kusogea kwa urahisi kuizunguka nyumba, na vile vile maji machafu.
Waislamu kama 700,000 wa Rohingya wameitoroka Myanmar na kutafuta hifadhi Bangladesh. Jeshi la Myanmar linalaumiwa kwa kutenda uhalifu dhidi ya binadamu.
কি 5 বছর তারপর কি 2 বছর তারপর কি 1 বছর তারপর তারা নজানি।
Huenda ikawa miaka 5, 2 au mwaka mmoja, ni Allah anayefahamu. Sijui tutakaa hapa kwa muda gani. Tunaweza kurudi Myanmar ikiwa tutatambuliwa kama Rohingya. Tunaweza kurudi ikiwa tutapata haki kamili za ardhi yetu na nyumba zetu.
মাঝে মানি গজে গজে মরে যায় মধ্যে।
Mkimbizi wa Myanmar huyo Hasina Begum. Michezo ni muda mfupi ujao. Kutana na chipukizi huyu kutoka Tanzania mwenye ndoto za kucheza soka Ulaya. Tayari nyayo zake zimeshakanyaga Manchester City. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia na sasa moja kwa moja viwanjani na Peter Musembi. Karibu Peter.
Asante sana Zuhura. Wadau wa soka duniani wamekuwa wanamimina pongezi kwa George Weah baada ya mwanasoka huyo wa zamani kushinda uchaguzi wa urais wa Liberia. Weah ndiye Mwafrika pekee aliyepata kushinda tuzo ya mwanasoka bora duniani. Mshambuliaji Didier Drogba ametuma ujumbe wa Twitter, anasema ndio kweli, hongera bwana George. Kiungo wa Manchester City na timu ya taifa ya Ivory Coast Yaya Toure pia anasema hongera Rais Weah. Klabu yake ya zamani PSG ya Ufaransa imeandika, tulimfahamu zamani kabla hajawa rais wa Liberia. Hongera kwa mkongwe huyo wa PSG na soka yote duniani anapoanza ukurasa mpya na changamoto mpya. Weah alishinda tuzo ya mwanasoka bora duniani mwaka 95 akiwa katika klabu ya AC Milan Italia, na klabu hiyo pia imetuma ujumbe wa kumpongeza. Siku moja tu baada ya kuteuliwa, kocha mpya wa timu ya taifa ya Uganda, Mfaransa Sébastien Desabre ameanza mazoezi makali na timu hiyo hii leo. Mazoezi yamekuwa yanafanyika katika uwanja wa idara ya magereza Luzira mjini Kampala. Uganda Cranes inajiandaa kushiriki michuano ya mataifa ya Afrika kwa wachezaji wa ligi za nyumbani yaani CHAN mwezi ujao nchini Morocco, yatakayofanyika kuanzia tarehe 12 Januari hadi Februari 4. Uganda iko katika kundi moja na Ivory Coast, Zambia na Namibia. Meneja wa Arsenal Arsene Wenger anasema hana wasiwasi wowote kuhusu kumpoteza mshambuliaji Alexis Sanchez mwezi Januari. Mshambuliaji huyo kutoka Chile alifunga magoli mawili katika mechi ya jana usiku ambapo Arsenal waliifunga Crystal Palace bao 3-2. Mkataba wa Sanchez unamalizika mwishoni mwa msimu huu na kumekuwa na tetesi kuwa atahamia Manchester City.
Naam, mwezi Septemba, mvulana wa miaka 12 kutoka Tanzania, Malimi Majaliwa, alikuwa miongoni mwa kundi la wavulana kutoka nchi tano barani Afrika waliokuja Uingereza kupata mafunzo katika kituo cha kulea wachezaji chipukizi cha Manchester City na labda kuweza kujiunga na klabu hiyo miaka ya baadaye. Nchini Tanzania, Malimi amekuwa katika kituo cha kulea wanasoka vijana cha Magnet Youth Dar es Salaam. Wiki hii aliandamana na baba yake Diwani Majaliwa Mbasa kuja Uingereza kufuatilia ndoto ya kijana huyo ya kutaka kucheza soka Ulaya. Nilizungumza nao kwanza, Malimi akanielezea sababu zilizomfanya yeye kuchaguliwa kutoka Tanzania.
Nahisi ilikuwa ni kujiamini na nidhamu. Bila hivyo viwili tusingepata hiyo nafasi. Nidhamu ndio inaonyesha kwamba yule scout ndo anakuvutia zaidi kwamba huyu ana nidhamu, hata kama akichezewa rafu atatulia, ataongea na refa. Na kitu chingine ni jitihada. Kama ukimpiga chenga mtu wa kwanza, wa pili, wa tatu, ataona kabisa huyu mchezaji anafaa na ni bora nimchukue kabla ili zao alijaoza baadaye.
Kama ukifanikiwa kuja kujiunga na Manchester City miaka ya baadaye au hata hivi karibuni, kitu gani unakiona katika Manchester sasa hivi ambacho utabadilisha au utaleta kitu gani katika timu hiyo?
Mimi naona ni kasi. Kasi ya ushambuliaji sometimes inaweza ikapungua kama dakika zimekaribia kuisha, wachezaji wamechoka. Mimi naona nitaleta kasi zaidi.
Na ikawaje baada ya kufanya hayo majaribio? Majaliwa Mbasa,
Wametuambia tusubiri. Kwa hiyo ndio maana tunasubiri, lakini kama nilivyosema hapo awali kwamba baada ya kuona tusubiri, lakini kwa kutafuta njia nyingine mbadala, kutafuta shule nyingine ambayo ina sports academy ambaye akuta anacheza na kusoma shule, kwa sababu sasa anatakiwa ingie form 1.
mwombe msubiri.
Kwa hiyo na pale ile shule ina sports academy. Kwa hiyo atakuwa anasoma masomo ya kawaida na kujifunza mpira. Kwa na imani wakimhitaji sasa tayari Manchester City atakuwa yuko karibu, anaweza kaji.
Na uko tayari kutoka nyumbani kuhama shule Tanzania kuja kusoma hapa?
Kwa sababu tayari nimeshajidhatiti mimi mwenyewe kwamba ninaelekea kwenye mlango wa kucheza mpira. Kwa hiyo lazima nipate shule ambayo itaendana na mwenendo wangu mimi wa kucheza mpira.
Malimi Majaliwa, kila laheri na ndoto yako hiyo, unaweza. Ni hayo tu katika michezo usiku huu.
Shukran sana Peter Musembi kwa taarifa hizo za michezo. Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu, na swali letu lilikuwa kuhusu mwanasoka gani hapo ulipo katika eneo lako unahisi anaweza kuwa kiongozi. Tunaanza naye Benjamin Chris wa DRC. Anasema wako wana michezo wengi wenye mawazo bora kwa ajili ya taifa. Ukiangalia vizuri nia zao kama vile Shaabani Nonda. Usishabi anasema haiwezi kutokea kitu kama hicho. Huwezi kutoka popote tu na ukawa rais wa nchi, lazima uanzie chini. Na Mbwawa Mbwawa anasema Charles Boniface Mkwasa, huyu anaweza kuwa kiongozi wa juu Tanzania kwa sababu ni mtu mwenye busara na upeo wa juu sana. Na wewe pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet ambapo hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo pamoja na picha na video. Na hatimaye huyu polisi utamuona hapo sasa hivi mwenye miondoko aina yake anawaburudisha madereva nchini India. Tizama hapo. Anaitwa Ranjit Singh, ni mfuasi wa aliyekuwa msanii wa miondoko ya pop Michael Jackson, na katika kipindi cha miezi 12 iliyopita ametumia dansi kudhibiti hali barabarani. Anasema inasaidia watu kufuata sheria za barabarani na wenzake wanaona ameongeza hadhi ya polisi wa traffic, lakini wengine wanahisi anaivunjia heshima kazi ya utraffic. Kila mtu na maoni yake, au vipi? Angalia Michael Jackson hapo na slide.
Anavunja heshima ya nani? Nani alisema polisi lazima uwe na sura ngumu ngumu?
Si ndio hapo hiyo, si unaona? Haya, kwa habari hizo hatuna cha ziada.
Jina langu ni Peter Musembi, kwa heri.
Mimi ni Zuhura Yunus kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya na watakieni nyote kheri ya mwaka mpya 2018. Tuonane mwakani inshallah, mlale unono.
Unaona sasa.